Zasha, Zasha, samahani. Samahani sana Zasha. Najua nilikukwaza siku mbili tatu zilizopita nyuma, lakini leo nimekuja tofauti sana. Na kitu ambacho mimi kimenifanya nikusimamishe, Zasha, wewe ni mwanamke mzuri. Nimejikuta tunatokea kukupenda sana. Achana na yale mambo ambayo nilikwambia siku ile ile nyuma pale. Yafanye tu yapite. Ila kiukweli mimi moyo wangu nakupenda wewe.
Yaani kwanza ngoja nikusifie. Leo kwa mbali umekuja na kapointi. Inaonekana ile siku nilivyokuambia kwamba katafute wanaume wenzio huko ukae nao wakupe ushauri, lile wazo ulilifanyia kazi. Shida ni hii moja, haujakidhi vigezo vya kuwa na mimi. Upo? Kwanza naomba nikuulize swali we kaka. Nyie mmetumwa eh? Yaani baada ya kuja kumtongozea yule mwanaume mwenzio, baada ya kumkataa, naona mmekaa chini sasa mmetengeneza kikao kipya kwamba nenda na wewe kamjaribu. Baba, sijaribiwi. Sipimwi tena. Sio, nielewa vizuri.
Zasha, naelewa. Yaani naelewa fika kabisa kuwa mimi sina vigezo vya kuwa na wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na ndio maana naomba nipate nafasi. Walau hata kidogo basi nikiwa na wewe nitabadilika. Nakuomba, nakupenda.
Kaka we koma. Koma tena, njoo taratibu. Maana leo nimekwambia kabisa nimeamka na mudi zangu nzuri, sitaki kukuchapa, sitaki kufanya kukusifia. Usitegemee kwamba ndio umekuwa na akili nyingi au ndio naweza kukubali. Leo nimeamka na mudi nzuri, sitaki kukuchamba, sitaki kufanyaje. Uwezo wa kukuchapa nikakujazia watu nao. Hilo la kwanza. La pili, nitakudhalilisha wewe kiasi kwamba hata mwanamke yote akikuona anakuona kama mwanamke mwenzie. Sijui unanielewa vizuri. Tena koma, njoo taratibu. Usinizoe kabisa. Sijui unanielewa.
Zasha, hebu jaribu basi kukaa kufikiria hata kidogo. Nimeamua kubadilika kabisa. Achana na yale mambo, lakini naongelea kuhusu hisia zangu na kupenda. Na naongea nikiwa namaanisha kuwa natamani kuwa na wewe kila wakati.
Hivi we kaka, hivi unahisi mimi unanimudu? Kaka, mimi napenda shari, mimi napenda bifu zangu. Yaani kwanza nikaanza kugombana na mpenzi wangu humo ndani, ugomvi wetu nje, uwanjani, majirani, sijui mashosti, sijui ma BFF, sijui udugu wangu, wote wasikie. Tena natamani hata nialike channel huko waje wanirekodi mradi watupie huko sijui YouTube, Instagram, mtoto wa kike ni tabi. Wewe unaongea nini wewe? Wewe sipendi mabisho. Kwa naomba usinisumbue na usinichanganye akili yangu. Leo nimeamka na mood nzuri. Wewe.
Zasha, mimi naelewa kwa wewe uko hivyo. Sasa hayo hayo madhaifu yako ya ukorofi, hayo hayo mimi ndiyo niliyoyapenda. Yaani hivyo ambavyo ulivyo mkorofi na kuchamba, mimi ndio moyo wangu umependa. Please, nakuomba.
Nyie huyu kaka bure.
Nakupenda.
Wewe, hebu naomba shika adabu yako. Alafu nimeshakwambia, yani nimekupa pointi nzuri kwamba leo kidogo umekuja mstaarabu, kumbe bado akili huna wewe. Nitakupa somo siku nyingine. Shukuru Mungu leo sina mudio. Hebu toka hapa bana hii.
Zasha, nakupenda lakini.
We.
Mama, Zasha.
Mimi tu kuharibia na mudi tu mapema mapema, leo nimeamka na mudi yangu nzuri mwenyewe.
Vipi?
Vipi hiyo vipi? Kwema?
Kwema, nikusaidie nini?
Mbona kimbia unisaidie nini? Hivi huyu mwenzako humo ndani nimemkuta?
Mwenzangu yupo?
Kwani humo ndani mnaishi ngapi?
Dada, enda kwenye pointi. Mwenzangu yupo, namuulizia wewe.
Nasemaje? Huyu Ivan humo ndani nimemkuta na shida naye.
Ivan wewe kama nani?
Hivi mbona kama unadharau? Sikia nikwambie, unaniona mimi ni shemeji yako. Tena naomba uniheshimu. Sawa?
Siwezi kuheshimu kwa sababu sijatambulishwa. Alafu nahisi utakuwa umekosea njia dada.
Yaani mpaka natoka huko nilipotoka, natia mguu hapa kwenu, namaanisha mimi ni shemeji yako. Ndio maana nimekuja hapa kumuulizia nani huyo mwenzio. Ndio maana nakuuliza yupo au hayupo, naomba jibu.
Hayupo.
Akija mwambie hivi mwanamke wako alikuja hapa. Tena anakuulizia sana. Sijui unanielewa?
Punguza dharau. Bye.
Lakini mke wangu, hivi unapenda haya maisha nayoishi mtaani? Nikaa na washikaji zangu kijiweni, wananisema, wananiteta, yaani mimi ndo mada kila siku. Hicho kitu kinaniuma mke wangu. Sasa ukiachana na hili swala la madeni, yaani wewe ndo nakopa, kulipa nilipe mimi, kwa maana nisiishi kwa amani mtaani. Kwa nini lakini wanafanyia hivyo?
Kwa hiyo mimi si ndo mkeo?
Ndio, wewe ndo mke wangu, lakini mimi si mmeo.
Ndio, ni mume wangu. Kwa hiyo unasikiza watu wa nje kuliko mimi mke wako.
Hapana, sio kama nawasikiliza marafiki zangu, lakini ukweli ambao upo kweli. Wewe si unakopa kweli?
Hivyo vitu vinavyokopa ambavyo unazungumzia, vinafanya tunalipia luku, tunakula, tunavaa vizuri hapo ninavyovaa hivi. Tunalipa pale maji.
Sawa sawa, kopa lakini ulipe mwenyewe. Sio unakopa unasema mimi ndio nitalipa. Kwa kazi gani mimi nilipe? Nilipe kwa mimi na kazi.
Mwanaume amwambia kutafuta. Sasa nashangaa unavyosema kwamba kwa kazi gani wewe unashinda kwenda kutafuta hela.
Sawa, mimi ni mwanaume. Kama ungetaka niwe nalipa ungeniacha kule kule nilikokuwa nakaa. Kwa sababu ulinitoa kule ukanileta hapa kwako. Ukasema tuishi wote, utanihudumia kwa kila kitu. Nitakula, nitavaa, nitapendeza. Kwanza mwisho kununulia nguo ilikuwa gani lini? Unachukua madeni lakini nguo yenyewe uninunulia, alafu nianze kulipa mimi.
Hivi wewe ujiongeze. Wewe nimekuta ulikuwa unalipa kodi, hapa umekuja kukaa bure. Bado vitu vingine vinakushinda.
Hapana bwana, hivi tuko tunaishi nje ya makubaliano. Yaani sasa hivi mimi naishi kama sungura. Kila nikikutana na shoga yako yeyote ninayemjua lazima nikimbie kwa sababu najua atanidai. Naishi bila amani mimi mtaani bwana, unachofanya sio.
Hao marafiki zako ambao unawasemea wewe walikuwa wananitaka mimi, ila nimewakataa, ndio maana wanataka kutuharibia mimi na wewe. Lengo lao waone tu tunagombana basi.
Hakutake nani wewe? Hakutaka wewe, unataka tu kunigombanisha na washikaji zangu kwa sababu anasema ukweli. Ni ukweli.
Kwa hiyo mimi mkeo uniamini.
Nakuamini lakini hapana. Huwezi kunigombanisha na washikaji zangu mimi. Wale wanachokisema ni ukweli kwa sababu unanifanyia mimi na mimi naona. Ungekuwa unifanyie mimi basi ningeamini kwamba anakutaka. Kwanza wewe utake nani hapo wenyewe mimi nimekustiri tu.
Sasa nisikilize. Tunasema nakuonea, yaani kuanzia leo nataka tugawane majukumu hapa ndani. Mimi nikifagia nikawadeki ndani, wewe utaosha vyombo. Nikipika mchana, wewe utapika usiku. Nimemaliza.
Mke wangu. Haya. Majirani watanionaje natoa vyombo ndani naweka nje kuosha? Majirani watanionaje mimi nianze kudeki hapa kiubaraza, mwanaume mzima anainama. Serious ni deki. Nifagie uwanja. Jamani, nionee huruma basi kwa sababu wewe ndio umeniweka bado naanza kunyanyasa tu hapo hivi.
Unasema unamsaidia mkeo, mimi si mkeo.
Ah we. Mke wangu ndio kunionyesha vyombo ni deki.
Kwanza shinga. Muda wa vikopo vishafika, kwa naomba ukatikati hizo mboga ambazo ndio tutakula mchana huu. Yaani naomba nikute umepika.
Kweli mke wangu mimi nikatekate mboga.
Naomba upike hizo mboga, sitaki habari nyingi. Nimemaliza.
Oya, oya Mwarabu mzee mzembe, tulia kwanza, tulia.
Oa, vipi baba?
Vipi mzee?
Ah, umenichoma ndugu.
Kama kaa. Oya, nimekuchoma na nini mwanangu?
Ah. Wewe uliniambiaje mwanangu?
Kuhusu Limanzi?
Amenirusha.
Na nini tena?
Mwana mtoto nimekutana naye pale mtaani.
Ehe.
Akanishushua.
Ah.
Akanichamba. Wewe mwana uso wangu wote umenishuka.
Oya, acha unipanga basi.
Na ubishi boy wangu wote nikanywea.
HD unanizalilisha. Mwanangu mtaa mzima huwa anakujua mwanangu, mtaa mzima ujue.
Anazalisha vipi? Mimi ndo nashangaa yule mtoto afu kawaida sana, kwa nini ananivimbia maisha yako?
Eh? Wewe amekwambia nini ule mtoto?
Wewe uliongea naye vipi yule mtoto kwani? Maka uliniambia umeshamaliza afu kanishusha kama anijui.
Yule dogo anakupenda kinoma mwanangu.
Anipendaje mwanangu, ananiambia kanitolea namba. Unajua wewe unajua kanitolea namba mwanangu. Oya, maana kwa sana kuongea ninavyokuambia.
Sasa hiyo mitego, yule mtoto anakupenda kinoma kwa babake.
Ananipendaje ananiambia kama vile mwanangu.
Ah, mimi kanipangilia kuhusu wewe, nimemwambia kuhusu kila kitu na akanipanga. Wewe mshikaji fulani hivi kaniambia kila kuna siku umekaa sijui kwenye kibanda cha chips unamcheki lips zake.
Kweli niona.
Yeye alikuona, alikuwa anakuangalia demu anakupenda.
Na kweli yeye nilikuwa namchora pale.
Sasa demu anakupenda mwanangu.
Sasa mimi nafeli wapi mwanangu?
Wewe mwenyewe maneno yako tunakuonyesha sharkani kabisa, unashinda huyu unamshika mkono unambembeleza unamfanyia hivi, alafu ule uendi hivi hivi. Yule mwanangu yeye anataka kidogo na 10,000 unampa. Si unajua? Eh, mwanangu hivi na hivi.
Hao ndio mambo tunafanya masela. Alafu mwenye bisho 10,000 moja urudi tena kumpa na kupa wewe yule.
Au sio?
Fanya hivyo. Mtawakati hapa nyumba ya pili kwa Masumani pale.
Kwa nimfuate kwao.
Kwao pale.
Oh, sasa hivi. Mimi naondoka.
Nenda mwanangu, kaue.
Sasa hivi.
Ah, sharakani.
Nitakupa majibu. Ah, tuli. Ah, tuli.
Nenda utaona show.
Oya mzee vipi?
Eshi mwanangu.
Kama gaa.
Sana ndugu yangu.
Aha, naona unachambua chambua mboga hapo vipi?
Tunaelewa mwanangu, namsaidia wife tu hapa, sielewa ndo mahaba yenyewe.
Sasa hayo mahaba gani mwanangu? Ningesema upo mkoa, ningesema labda unapasua pasua kuni nini hapo, lakini hapo wewe unachambua mboga. Siku akikwambia upike, eh? Au akikwambia udeki.
Sema unajua nini mwanangu, kama unavyomuelewa wife wangu wa moto. Sio naelewa. Hapo penyewe mimi kanaachia. Ni katikati mboga nikimaliza nipike msisenya wangu. Sababu ni kwa sababu nimemchana ukweli. Niambia ukweli hapo kasusa kasema aenda kwenye vikoba. Hivyo kanaachia ni katikati nipike. Nitafanyaje ndugu yangu?
Wewe, unajua unazingua kinyama. Hapo demu wako huyo. Yaani ingekuwa mimi, alionishamtia hata makofi. Haiwezekani wewe juzi kati hapo wametoka kukufukuza hapo tu, yule demu katoka kukufukuza hapo kisa anawadai. Hapo anakushambulisha mboga. Oa, kama vipi wewe hizo mboga achana nazo. Tuondoke zetu huko, mimi nishati ya mkeka wangu hapa 80,000 hapa nausikilizia hapa. Namsikilizia tu maniu hapo akitiki tu nakupa 40,000 na baki na 40,000 tuende zetu kitambaa cheupe huko, Small Planet huko, sijui wapi huko, tuenda tukalebata.
Kama kweli unalipa 40,000 mimi naacha. Sipiki. Na mboga mboga zenyewe kwa sikati.
Hapo
Sababu huyu sema huyu mwanamke anataka kunipanda kichwani. Huyu mwanamke anataka kunizoea vibaya ndugu mshikaji wangu. Wewe kama zangu bing bing za bebe najua kama tukienda kitambaa hapa ni 40 yangu nikipoa kidogo hapa moja mbili. Wapo toto tutakaonishobokea. Kwanza huyu mimi namstiri tu hata anaana hata anza ukana kuisha. Unaona anaanza kana mimi hapo kwa kwanza yani da.
hayo ndo maneno sasa.
Mwanangu.
Vaa upendezi tuondoke zetu kale bata. Sio nabaki baki hapo na chambua chambua mboga ndo nini?
Shamba wa video.
We! Stop. Kwa hiyo wewe ndo adabu ya huko kwenu uliofundishwa. Ukienda kwenye nyumba za watu usipige hodi, si ni hivyo?
Sasa ndo nampokeaje mgeni kama hivi? Nisikize kwanza. Kwa shida nini? Mimi naitwa ugomvi.
Mgeni gani? Mgeni usijue kupiga hodi. Mgeni ambaye hujakaribishwa kwenye majumba ya watu.
Sikiliza.
Aya, umepajuaje hapa?
Sikia basi. Yaani nimetafuta kwenu mpaka nimepajua.
Sema umefuata nini?
Bado ni kama ni upendo. Mimi nakupenda, tulia basi, nielewe. Natumia nguvu, yaani natumia nguvu kucontrol wewe na mimi lakini hutaki. Shida ni mimi nakupa kile unachotaka nitakugea. Sikia, yaani umeelewa? Kile unachotaka mimi nitakupa. Kwa hiyo mimi nielewe tu.
Hivi kumbe kaka kweli wewe ni kichaa. Yaani kwa nakuangalia tunaona kabisa huyu kweli labda kichaa, ila nikaa sina uhakika. Leo ndo umenithibitisha wewe ni kichaa. Sasa nikwambie kitu.
Mimi kukupenda mimi ndo kicha changu.
Utajua mwenyewe.
Sitaki kunijazia watu, sawa? Mimi nakupenda kwa taratibu na kuelekeza nielewe mama wangu, sawa? Mapenzi hisia, mimi nakupenda. Yaani usije ukashangaa mimi bitch boy nakutaka wewe, mapenzi. Tulia na mimi. Sawa, mimi nitakupa unachokitaka wewe, mimi nitakupa.
Naomba utoke.
Sawa, nisikize basi.
Toka, nitakuitia mwizi. Mwizi! Mshenzi nini? Jamani wakaka, kumbe kuna wakaka ving'ang'a nyie.
Zasha, unayopishana naye.
Baby yule achana naye kwanza, amekuja tu kuniharibia siku yangu bure. Kuna nini kwani?
Yeye anapishana mwanaume anatoka ndani kwako, unaniambia nachana naye. Kirahisi tu. Hivyo unachukuliaje? Unaona boya? Zasha unanichiti. Umeanza kunichiti. Unaingiza mashombe shombe kwako.
Baby hajatoka ndani.
Hey.
Nisamehe basi.
Msamaha wako unasaidia kitu gani? Na umeshanichiti. Eh? Sijai kusaliti hata siku moja. Sawa?
Baby, I'm sorry.
Amzulego inasaidia nini? Inasaidia nini mimi?
Haki ya Mungu baby, nakwambia yule mimi ni mkaka tu ananionaga huko mtaani, nashangaa nyumbani amepajuaje.
Kwa sababu sina kazi. Nimefukuzwa kazi. Ndio imefikia tu unaingiza wanaume sasa ndani, imekuwa danguro kwako hapa. Alafu bila njoo tuishi wote. Njoo. Sikutegemea.
Baby, lakini unajua mimi siwezi kufanya hivyo. Please.
Mfano nini?
Nisamehe.
Kwa macho yangu.
Baby.
Baba mwenye nyumba ndo unarudi sasa hivi.
Hapa nilikuwa nimekufuatilia mchongo wa mwanangu hapo, mchongo wenyewe umefeli. Nafanikisha. Kwanza umepika maana nina njaa.
Unauza chakula umeacha hela?
Hapana.
Basi, kachukua mboga zako kule nje. Sijachambua, sijafanya nini. Wewe kachukue, ule unywe na maji ulale.
Kwa hiyo mimi ni ile mboga za majani na maji. Nimekuambusa. Kwanza wewe mwanamke nisikiliza. Sikiliza vizuri na unielewe. Zile pigo ulizokuwa umezileta eti yo, mimi nikiosha vyombo, wewe utapika, utasuuza, utadeki. Hizo kazi sifanye mama.
Kwa nipandishie sauti ikiwa upo kwangu.
Kwa hapa kati nyumba yenyewe ya ulisi umeachiwa na wazazi. Kwa wazazi wangekuwepo si ungekuwa unaishi wapi wewe?
Niletea habari zako za kipumbavu. Kama huwezi naomba uondoke huko ndani kwangu.
Siondoki.
Unasemaje?
Siendi.